Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV, hawa ni wachezaji wa Simba wakiwa wanatoka mara baada ya kuripoti hapa uwanja wa ndege wakitokea kule Tunisia katika mchezo wao dhidi ya CSS Sfaxien. Huyo ni Awesu Ali Awesu ambaye amejifunika na pengine alikuwa hataki kuonekana zaidi, lakini vile Mohamed Zimbwe Junior nahodha ameshuka hapo, bila kusahau Shomari Kapombe na Hussein Abel mlinda lango wa klabu ya soka ya Simba. Huyu ni mpiga picha wa Simba Rabi Hume ambaye yeye ndiye anahusika na picha zote mnato. Bwana kocha msaidizi wa wekundu Msimbazi Simba Selemani Matola ni sehemu ya watu wanaoshuka, lakini vile vile hapo akiwa anapigiwa makofi na kufurahiwa na mashabiki wachache ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuipokea timu hiyo. Kwa upande wake Leonel Ateba na Musa Pimpin Kamara nao hawapo. Valente Numa mlinzi wa kushoto wa Simba raia wa Burkina Faso yuko pamoja na Jean Charles AHOUA muuaji wa Sfaxien kwa bao pekee la mchezo uliopita, na hiyo kufikisha magoli mawili kwenye CAF Confederation Cup, lakini vile vile katika ndani ya Simba akiwa ni mchezaji aliyehusika kwenye mabao mengi zaidi kwenye ligi ya mabingwa msimu, mabao mawili pamoja na assist mbili. Lakini vile vile Ali Salim Katoro mlinda lango wa akiba Ladak Juma Chasambi, lakini vile vile pia Kelvin Kijiri ni sehemu ya wachezaji ambao walikuwa katika msafara huu. Hivi ndivyo ambavyo Simba wanaendelea kuwasili nchini Tanzania. Kibu Denis anatoa hai washikaji ambao wamefika hapo kwa ajili ya kuipokea timu. Braza Kamza beki Kisiki beki wa kati ni sehemu ya wachezaji ambao nao pia wanaripoti wakitokea kule nchini Tunisia. Bench la ufundi wakiongozwa na kocha Fadlu Davids nao vile vile wametua hapa. Bwana, hivi ndivyo mambo ambavyo yalivyo kutoka airport ya kimataifa ya Mwalimu Julius Nyerere. Steven Desse Mukwala akiwa pamoja na Okejepha Augustine nao pia wakiwa wanaelekea katika gari ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kuwapokea CEO mwenyewe na sehemu pia ya msafara huo. Endelea kufuatilia PMTV, tutakuwa na kujuza yale yote yanayokuwa yanaendelea katika ulimwengu wa michezo.